Mahakama Tanzania, tunakwenda kidigitali. Sasa mambo ni fresh, ni fresh, ni fresh. Chap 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 chap. Ni kweli mahakama mtandao imerahisisha huduma. Mahakama Tanzania.
Naam, hello. Karibu kwenye mwendelezo wa vipindi hivi maalum. Unaweza ukasema ni makala ya maadhimisho ya wiki ya sheria nchini kuelekea siku ya sheria nchini pia tarehe 1 Februari mwaka huu 2024. Kikubwa leo hii katika viwanja hivi vya Nyerere Square tutakuwa katika maadhimisho haya tukijikita katika idara ya kitengo cha maboresho ya Mahakama ya Tanzania. Tutakuwa hapa kuweza kuzungumza mengi kwa sababu ifahamike kwamba mamlaka ya Mahakama ya Tanzania au muhimili wa mahakama uko kikatiba katika Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 1977 katika kifungu cha ibara ya 107A na ile 107B. Kwa hiyo mengi tutaangalia katika mpango wa mahakama ya Tanzania katika maendeleo ya ukuaji wake, lakini mipango mbalimbali. Mtazamaji, hapa nilipo hasa idara ya maboresho ambayo nikukumbushe tu mtazamaji kwamba Mahakama ya Tanzania imekuwa na mipango mbalimbali ya kufanya maboresho. Kuna mipango kama miwili hivi, mpango wa awali na mpango wa sasa hivi. Mwenyeji wetu ni Sebastian Lacha, yeye ni mkurugenzi msaidizi ufuatiliaji na tathmini Mahakama ya Tanzania. Atatuambia hii mipango ikoje na inatekelezwaje. Lakini katika maadhimisho haya, Sebastian, habari za asubuhi, lakini pia hongera.
Nzuri sana ndugu mtangazaji, na
Mipango ikoje bwana? Mwananchi anaendelea kufuatilia maadhimisho haya.
karibu sana kwenye banda la maboresho. Kama unavyofahamu, Mahakama ya Tanzania kila mwaka imekuwa ikiwa na utaratibu wa kufanya maadhimisho ya wiki ya sheria, lakini katika hilo sehemu kubwa sana ikiwa ni kutoa elimu kwa wananchi kuhusiana na masuala mbalimbali yanayoendelea ndani ya mahakama. Hapa kwenye banda la maboresho tunaonyesha sasa na kueleza wananchi kama sehemu ya kuwaelimisha, lakini pia sehemu ya kuwajibika kwao, kwa sababu shughuli zote zinazofanyika ndani ya serikali na kwa mahakama zinatumia fedha za serikali ambazo ni sehemu ya walipa kodi. Kwa hiyo tunawajibika kwao katika kutoa elimu na kuambia sisi tunafanya nini. Kwa kifupi, Mahakama ya Tanzania ndio yenye jukumu la mwisho la utoaji haki, lakini ili kuboresha hizi huduma, Mahakama Tanzania inaongozwa na dira. Dira ya mahakama ni haki sawa kwa wote na kwa wakati. Sasa dira hii imetafsiriwa kwenye mpango mkakati wa mahakama. Awali tulikuwa na ule wa mwanzoni 15 16 na ukaishia 19 20.
20 ya
Lakini sasa baada ya ule kuisha tumekuja na mpango mwingine ambao ulianzia mwaka 2021 utakwisha 24 25, ambapo sasa hivi tuko kwenye utekelezaji wake, kwa ndio unaelekea ukingoni, tumeshamaliza nusu ya kwanza.
25 na ndio unaelekea ukingoni eh? Tuambie sasa
Sasa baada ya kukwambia kwamba tumetafsiri, sasa tafsiri ile ya dira ili kuifikia tumeitafsiri kwenye mpango mkakati ambao ndio unatuongoza sasa katika kutekeleza shughuli zote za mahakama including hizi za maboresho. Maanake tunapoongelea maboresho, ule mpango sasa kwanza unalenga kuongeza ufikiwaji wa haki kwa wakati kama unavyosoma dira ilivyo. Kwanza ufikiwaji wa haki kwa wakati, ambako ya pili ni kuongeza ufanisi, efficiency. Lakini kwa sababu mahakama haifanyi kazi peke yake, kuna wadau mbalimbali, ni kuongeza ule uwazi, tunaita transparency, kwa kushirikisha wadau na kushirikisha pia wananchi. Katika ile hatua ya kwanza ya kuongeza kuongeza upatikanaji wa haki, kusogeza huduma, tuna majengo, tunafanya ujenzi wa majengo mbalimbali kwa ngazi za mahakama kuu, ngazi za mahakama za wilaya na hata ngazi za mahakama za mwanzo. Na lengo lake kubwa hapa, ndugu mtangazaji, kwanza ni kumsogezea huduma mwananchi, ziwe karibu yake, kumpunguzia umbali wa kusafiri. Wakati mwingine unakuta kwa mfano huduma ya mahakama kuu kwa mkoa wa Morogoro walikuwa wanaipatia Dar es Salaam. Mtu ambaye anatoka mbali kule Malinyi inabidi asafiri umbali mrefu sana zaidi ya kilomita 600 kuja Dar es Salaam, atalala katikati njiani, kuna hela za kujikimu, kuna nauli na mambo kadha wa kadha ambaye kimsingi kwa mwananchi ni gharama. Kwa kwanza ni gharama, lakini ule umbali wa kumpunguzia, itabidi afunge biashara, kama ni kilimo itabidi kisimame ili aje kusikiliza shauri lake ambalo kweli ni jambo kubwa sana.
Lakini kwa sasa tumejenga kwa mfano Mahakama Kuu ambaye ni mahakama jumuishi kwa kutambua umuhimu wa huduma ambazo zinaendana na utoaji haki. Hatufanyi kazi wenyewe, kuna ofisi mbalimbali magereza, kuna ofisi ya mwanasheria, mkuu wa serikali, ustawi wa jamii na kadhalika na kadhalika. Zile wakati mwingine nazo tumeziweka kwenye jengo moja la mahakama. Lengo si tu kuweka pale, lakini kumsaidia, tunamwangalia zaidi mwananchi, kumpunguza adha ya kupata huduma hizo, atoke tena aende jengo jingine ambalo. Kwa hivyo kwa mwaka huu uliokwisha, mpango mkakati uliokwisha, tumekushajenga mahakama kuu jumuishi zinazoita vituo jumuishi vya utoaji haki 6. Kwa hivyo hizo tunaendelea kuzitolea huduma na zinasaidia sana, zimesaidia kwa sehemu kubwa. Lakini pia tuna huduma za mahakama inayotembea, Mobile Court, ambazo tulianza nazo 2, zinatoa huduma katika mkoa wa Dar es Salaam na mkoa wa Mwanza. Kiukweli baada ya kufanyia tathmini imeleta mafanikio makubwa sana, makubwa kweli. Utaona takriban watu 6807 wamekuwa ni wanufaika wa huduma hii kwa kipindi hichi ambacho tumekuwa tumefanya kama majaribio. Lakini pia tumefanya maboresho ya miundombinu, tumejenga mahakama kadhaa, mahakama za wilaya 18 kwa mradi wa maboresho, ukiacha zile za mahakama kuu 6. Lakini tumefanya maboresho ya mafunzo kwa watumishi ili kuongeza weledi ili kazi zao ziweze kwenda kwa wakati, harakati za kumhudumia.
Na kabisa. Hayo ni matokeo kabisa katika kipindi hiki cha hiyo mipango.
Kwa kifupi, ndio
Lakini mnajivunia nini hasa la mwisho hili?
ndugu mtangazaji, ya kujivunia ni mengi. Kwanza tumekuwa na utaratibu wa kufanya survey ya namna gani wananchi wanaridhika na huduma zetu. Hili ni jambo ambalo tunalifuatilia mwaka hadi kila baada ya miaka mitatu tunafanya. Wakati tunaanza maboresho mwaka 2015 tulifanya hii survey ambayo hatufanyi wenyewe, kwa sababu tusema sisi tunaweza tukajipendelea. Tunaitafuta taasisi ambayo ni haihusiani kabisa na mahakama, kwa hiyo ndio wanafanya. Na wakati ule ilikuwa 61% ya wananchi waliohojiwa walionyesha kuridhika na huduma za mahakama. Tumeirudia hiyo mwaka jana na imeonyesha mafanikio makubwa. 88% ya wananchi wanaridhika na hivyo. Ndugu mtazamaji, kwa sababu gani? Kwanza, muda wa ushauri kukaa mahakamani umepungua, na ni kwa sababu ya mambo kadha wa kadha. Maanake hapa nikiongelea maboresho sina maana kuongelea majengo peke yake. Tunaboresha na mifumo ya utendaji kazi kama TEHAMA, tuna mifumo ya case management. Sasa hivi tumefika wakati nakala za hukumu zinapelekwa mlangoni kwa posta mlangoni, unaletewa ili kukurahisishia hata ukitaka kukata rufaa. Lakini pia zile hukumu ambazo zinamalizika zinapandishwa kwenye mtandao. Lengo ni nini, ndugu mtangazaji? Pale ni kwamba kwanza inarahisisha kufanya rejea kwa watu wa ndani, kwa maana mahakimu na majaji, lakini kwa upande wa wananchi kokote aliko ni rahisi kuichukua kutoka kwenye mtandao, kuidownload na basi akafanya rufaa yake.
Kabisa. Asante.
Labda ndugu mtangazaji, kabla sijamaliza, ningependa kukugusia mipango ya baadaye, maana sasa tunakwenda huu mpango haujaisha. Sasa hivi tunatoa huduma za mahakama kuu katika mikoa 20. Nyingine tunatarajia sasa kujenga haya majengo ya IJC, hivi vituo jumuishi vya utoaji haki 12, ambapo tutakuwa na 100% ya upatikanaji wa huduma za mahakama kuu katika mikoa yote, mahakama za wilaya 200, lakini pia uboreshaji wa mifumo mbalimbali, maboresho ya artificial intelligence kwa ajili ya majaji na mahakimu wanapata kazi kubwa sana ya kuchukua mienendo ya mashauri kwa mkono. Kwa hiyo tunataka kuna mfumo sasa wa kiteknolojia ambayo itakuwa inapokea na kutafasiri ile content kwa Kiswahili au kwa lugha nyingine yote, lakini pia inampunguzia jaji sasa ile mtu anapoongea tu ina pick.
Hakika. Yeah.
Hayo ni mambo makubwa ambayo tunajivunia huko tukiendelea mbele.
Tunakoelekea.
Ndio.
Sebastian Lacha, mkurugenzi msaidizi ufuatiliaji na tathmini Mahakama ya Tanzania. Kiukweli hapa muhimu kabisa kuona kwamba mahakama inafanya kazi yake kubwa kabisa kama muhimili wa Tanzania, na kama alivyozungumza Mheshimiwa Sebastian kwamba katika kutekeleza ile dira ya taifa ya maendeleo ya miaka 5. Kwa hiyo unaona kwamba dira ikielekea ukingoni na mipango ya mahakama ipo pia kuhakikisha kwamba Tanzania inaelekea katika uchumi ule wa kati Katika Dira yake ya Taifa ya Maendeleo. Baada ya kupata picha kutoka kwa mkurugenzi msaidizi ufuatiliaji na tathmini, tutazungumza na John Chacha, yeye ni hakimu mkazi mwandamizi kutoka kitengo hiki cha maboresho ya Mahakama ya Tanzania, na kama unavyotazama hapa ni baadhi ya maboresho hasa katika vile vituo sita jumuishi. Na lengo kubwa hasa hapa, wewe unayetufuatilia, ni kwamba ile Dira ya Taifa ya Maendeleo ya mwaka 2025 ni kuwarahisishia wananchi waweze kushiriki katika kujenga uchumi au kuzalisha na kupunguza ule muda wa kufuatilia mashauri yao katika mahakama. Ndio maana unaona maboresho yaliyofanyika ni pia ukiacha majengo, lakini pia katika unasema ile teknolojia ya habari na mawasiliano, kuna video conference, lakini kuwajengea uwezo watumishi wa umma. Mheshimiwa John Chacha, hivi haya maboresho yameleta matokeo gani sasa?
Nakushukuru ndugu mtangazaji, kama tulivyokwisha kusikia hapo awali, kuna faida nyingi ambazo zimepatikana maboresho. Kwa mfano tumekuwa na matumizi ya video conference ambapo mahakama sasa imekwenda kutumia TEHAMA, na matumizi ya TEHAMA yamerahisisha sasa kwamba mahakama inaweza kumsikiliza hakimu au jaji, inaweza kumsikiliza shahidi. Kwa mfano yupo hapa Dodoma hakimu alafu au jaji, alafu shahidi yupo Mwanza, anatumia video conference kwa ajili ya kusikiliza shahidi na kuweza kutoa uamuzi. Kwa hiyo imesaidia matumizi ya TEHAMA mahakamani yamesaidia kupunguza gharama za kumuita shahidi kutoka kwa mfano Mwanza kuja Dodoma ili kusikiliza kesi yake. Kwa hiyo unakuta kwamba serikali ule mzigo ambao ulikuwa unabebwa na serikali kuwalipa mashahidi, basi zile fedha zinaweza zikatumika kwa ajili ya maendeleo katika upande mwingine. Kwa hiyo imesaidia sana. Lakini vile vile matumizi ya TEHAMA yametusaidia sana sisi kwa sababu tumeanzisha mfumo ambao unamwezesha mfumo wa unaitwa kwamba ni case management, usimamizi wa mashauri, ambao katika mfumo unamwezesha hakimu au jaji kuweza kuandika ule mwenendo au kusikiliza kesi, kuandika ule mwenendo kupitia mifumo ya TEHAMA. Anasikiliza mashahidi, alafu baada ya hapo anatoa hukumu kupitia huo mfumo. Lakini vile vile mfumo umesaidia mwananchi kuweza kusajili shauri lake huko alipo. Hata kama yuko Mtwara, kesi inasikiliza Mwanza, anaweza akafungulia kesi kutoka Mtwara, kesi ikasikilizwa Mwanza na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo imesaidia pia kumrahisishia mwananchi zile gharama za kutoka alipo kuifuata mahakama ilipo kwa ajili ya kufungua shauri lake ili liweze kuendelea. Kwa hiyo ni mfumo mzuri kwa kweli. TEHAMA, matumizi ya TEHAMA mahakamani yamesaidia sana kupunguza gharama na kuwasaidia wananchi, kwa sababu lengo la maboresho kama tulivyosema ni kumsaidia mwananchi kumpunguzia gharama na muda, ili hizo fedha zitumie kwa mambo mengine na huo muda autumie zaidi kwa ajili ya kufanya shughuli za kimaendeleo, kwa ajili ya kuinua uchumi wake binafsi na taifa kwa ujumla.
Imefikia wapi namna ya kutekeleza hii mifumo? Imefikia wapi mpaka sasa tangu mipango ianze?
Mfumo huu wa case management, wa usimamizi wa mashauri umeanza kutumika tangu mwezi wa 12 mwaka jana. Kwa bado unaendelea kutumika, na sasa hivi mtu akitaka kufungua shauri mahakamani hawezi kuja mahakamani, inabidi afungue kupitia huo mfumo. Kwa hiyo tumeshaondokana kabisa na matumizi ya makaratasi. Unafungua shauri lako kwenye mfumo, hakimu popote au jaji alipo popote analiona shauri lako, hakimu mfawidhi au jaji mfawidhi analipangia jaji au hakimu kwa kupitia mfumo huo huo. Kwa hiyo hakimu aliyepangiwa, jaji aliyepangiwa katika huo mfumo au hiyo kesi anaiona, na baada ya hapo anatoa tarehe kwa ajili ya kuanza kusikiliza ile shauri lako.
Yaani wanapokeaje wateja wenu? Wanapokeaje hiyo mifumo?
Kwa kweli tunashukuru kwamba wananchi wamepokea kwa uzito mzuri na wanautumia huo mfumo, na ni lazima waweze kuutumia. Kwa hiyo unapokuwa na simu janja, unapokuwa na internet, popote pale unaingia kwenye mfumo, alafu unaanza kuingiza taarifa zako kule za shauri lako, alafu unaanza. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba wananchi wamepokea kwa mwitikio mzuri, na tunashukuru wananchi wa Tanzania wameliona hilo, na kwa kweli, kwa sababu sio Tanzania tu, ndio dunia ilivyo, kwamba popote pale TEHAMA imekuwa ikitumika hivyo kwa ajili ya kurahisisha shughuli mbalimbali, na sisi kama mahakama imetusaidia, na tunashukuru wananchi na tunawaomba waendelee kutumia huo mfumo kwa ajili ya kusajili mashauri yao na kuweza kuendesha shughuli zote za kesi zao wanapokuwepo kupata huduma za mahakama.
Naam, wewe mwananchi hasa mkazi wa Dodoma na mikoa jirani pengine na taifa kwa ujumla, kama ambavyo umeweza kuzungumza hakimu mkazi mwandamizi kutoka kitengo cha maboresho ya Mahakama ya Tanzania John Chacha, tulikuwa hapa tukizungumza pamoja. Kwa hiyo kikubwa mwananchi, kwanza kabisa ni wewe kuelewa kwamba unayo haki ya kupata elimu ya masuala haya ya sheria. Kwa hiyo fika kwenye viwanja hivi vya Nyerere Square uweze kunufaika na maadhimisho haya ya wiki ya sheria kuelekea siku ya sheria nchini Februari mosi mwaka huu 2024. Hatuna la kuongeza, lakini kikubwa zaidi ni kuendelea kufuatilia simulizi hii kwa kuwa Tarehe 26 tutajikita katika kitengo cha TEHAMA kuweza kuona basi matokeo ni nini ambayo imefanyika ndani ya mahakama ya Tanzania. Mwananchi, kikweli lazima tupongeze jitihada mbalimbali ambazo zinafanywa na watendaji wakubwa kabisa wa mahakama ya Tanzania. Kwanza kabisa ni kwa Jaji Mkuu wa Tanzania Profesa Ibrahim Hamis. Kwa kweli anafanya makubwa sana katika mageuzi ya mahakama ya Tanzania, pamoja na mtendaji wa mahakama ya Tanzania si mwingine ni nahodha Profesa Gabriel Elisante. Hawa kwa kweli wanafanya kazi kubwa kuhakikisha kwamba mahakama inatekeleza matarajio yake ya kumhudumia mwananchi kwa haki na kwa wakati. Godfrey Kusolwa, Ndalini Media, popote tunakufikia.
Mahakama Tanzania tunakwenda kidigitali, sasa mambo ni fresh, fresh, ni fresh, chap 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 chap. Ni kweli mahakama mtandao imerahisisha huduma. Mahakama.